Si nitachukua tu matunda mawili nitakula tu nitalala. Kwani kwa matunda sio chakula? Mimi saa ingine kama sisikii njaa, yaani nachokifanya naenda pale gengeni nanunua labda ndizi mbili au labda machungwa hivi mawili, nikishakula basi nalala zangu.
Mm.
Ndani najua watoto wangu wamekula, ah, mimi nitakilala hivi hivi natosha. Kuna siku moja nilishindia korosho we watoto wangu wenyewe wala mama, he, ndio tumekula, lakini hizo korosho hata uli peke yako tunakula wote hizo. Sasa wao wamekula nyingi kuliko hata mimi niliozinunua. Mimi nimekula siku nne siku tano, wao wamekula mfungo mzima bila kunibakishia. Hii sinaweza nikachukua.
Eh, hiyo chukua.
Yule mama amekuja asubuhi, yule alikuwa anakuelezea kuhusu yeye na kutumia hizo karanga zake zinamnenepesha. Sasa zinamnenepesha, lakini zinaniumiza tumboni. Na basi sasa usiziache, unatumia za nini? Eh, wewe unaama mfumo wako kwa nini? Nikamwambia bibi mwenzako nilikuwa kama wewe, nilikuwa sijui, lakini sasa nilipokuwa nimejihisi kitu, lakini nikaja kusikia kwa dokta kitu, basi ndo nikasema nyinyi hamnipati hata kwa simu. Tukagombana pale hospitali na yule nesi. Siku ile nakupigia simu siku ile. Ilikuwa bonge la ugomvi siku ile. Mpigie basi sisi tujue uhakika kama uhakika gani, yani mnataka uhakika gani kwa mfano yani. Nishaambia mimi sitaki. Kwani mwelewi? Nyie mnataka watu waame mifumo yao, wafanye mifumo yenu nyie, kwa sababu nyie mnali.